Benki ya Dunia imeipatia Tanzania mkopo wenye masharti nafuu wa dola milioni 80 za Kimarekani kwa ajili ya kusaidia mpango wa serikali wa miaka 11 ya elimu bila malipo kuanzia elimu ya msingi hadi sekondari hapa nchini. Mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia anayehudumia nchi za Tanzania, Somalia, Malawi na Burundi, Bella Bird, amesema kuwa nyongeza ya fedha hizo imetokana na benki hiyo kuridhishwa na namna serikali inavyosimamia kikamilifu mpango huo. Tuungane na Elizabeth Mramba kwa taarifa kamili.
Ni hafla ya utiaji saini mkataba wa nyongeza ya fedha kwa ajili ya kusaidia mpango wa serikali wa miaka 11 wa elimu bila malipo kuanzia elimu ya msingi hadi sekondari nchini, mkataba uliotiwa saini jijini Dar es Salaam baina ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. James na Mkurugenzi Mkazi wa Benki ya Dunia anayehudumia nchi za Tanzania, Somalia, Malawi na Burundi, Bella Bird. Chini ya mkataba huo, kiasi hicho cha fedha ni nyongeza ya dola milioni 122 za Kimarekani zilizotolewa na Benki ya Dunia katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa maboresho ya elimu kupitia mpango wa Tekeleza kwa Matokeo Makubwa Sasa BRN uliolenga kuondoa changamoto za elimu nchini. Akizungumza wakati wa utiaji saini mkataba huo, mkurugenzi mkazi huyo wa Benki ya Dunia anayehudumia nchi za Tanzania, Somalia, Malawi na Burundi, Bella Bird, amesema kuwa nyongeza ya fedha hizo imetokana na benki hiyo kuridhishwa na namna serikali ilivyosimamia kikamilifu mpango huo na utoaji elimu bure na kuwanufaisha wanafunzi wengi wakiwemo wanaotoka katika familia masikini. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. James ameshukuru Benki ya Dunia kwa kutoa fedha hizo.
Benki ya Dunia wamejitengenezea utaratibu, wanakupa ukiperform vizuri wanakuongezea. Sasa serikali wametupatia, tumefanya vizuri hata kabla hatujafika nusu ya muda wa ule mkopo wa mwanzoni, tayari wametuongezea kiasi kingine cha hizi bilioni 180. Kwa hiyo hakika mnaweza mkaona Benki ya Dunia ni watu ambao ni wema, watu wetu wako na sisi bega kwa bega kuhakikisha nchi inasonga mbele kimaendeleo.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Simon Msanjila amesema kuwa katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi wa elimu wa Lipa kulingana na matokeo kupitia mkopo wenye masharti nafuu walipatiwa dola milioni 122 za Kimarekani.
Pia mradi huu tuliweza kujenga madarasa 1400, tulijenga vyoo matundu 3390 na bweni 261 majengo ya utawala 9.
Elizabeth Mramba, TBC, Dar es Salaam.